Table with other leaders. But now we are doing it only for the purpose of unity in our country. Na halafu pia we are in 2018, just one year after the general election. Trying to kuumiza wengine, to abuse others. How the hell do you call Raila Odinga a conman? How? How? Conmanship gani? Amekukoni wewe una nini ya kukoniwa kwanza? Unajua mtu anakoniwa ni ule mtu wako na kitu. So kitu gani ambaye nayo so that you're conned off, eh? Something. Show us what you have got. Kama ni political strength, you cannot compare Raila's siasa with William Ruto. You can't. William Ruto tuko huku, tuko sisi hapa hivi level hii, na nyinyi mtaona ile vumbi ambayo tutamweka sasa. Hiyo acha atangetanga, lakini time ikifika vumbi ambayo ataona hajawahi ona before. Sisi sio wale watu wengine wa zamani, Kwamba unaenda and you think because you hold a position of power na uko na mapeni machache, Unaweza kuita watu na patie kama vile unapatanga kuku, eh? We are a different breed of politicians. So let him be aware kwamba tunaangalia ya tange tange, lakini heshima ni bure. Heshima haiuzwangi, heshima ni bure. Kama hajiheshimu hatuheshimika, akiheshimu watu ataheshimika, because we have learned from the actions of Raila Odinga and Uhuru Kenyatta. People can disagree, wanaweza pursue a different path, but eventually for the purpose of the country they come together. Lakini mtu kama huyo anasema, oh, sijui nini, he's prepared. May I know he's going around the country preparing a platform in a case where we're going for referendum or constitutional amendments, anatengeneza timu yake ya kuoppose. That we know. Na sisi tunamwambia ajipange, kwa sababu kama ni katiba kubadilishwa haina budi, and the beauty is that the process cannot belong to an individual.
And we don't need his permission.
You know? And you don't need anybody's permission. You know very well, hata wewe, you can initiate a process of a constitutional amendment. You can want to have a referendum in a country to address issues that affect the lives of the people. Sasa yeye anafikiri kwamba, oh, hakuna hiyo, kwani ni yako. Do we need any permission from anyone to address issues that affect the lives of our people? We do not. So let them be aware, tunajipanga. Kama wao wanaona kutembea ni kujipanga, sisi tunajipanga kikweli kweli. And the machinery that shall be unleashed going forward itamshangaza hata yeye. Acha ongee tu na hawa watu wengine. Alafu unajua the beauty about, and I've always expressed the confidence that I have with my party leader. He thought it wise that yeye na President Uhuru Kenyatta wakae without involving anybody. They sat, addressed issues that affect the country, and you all are aware, eh? Raila and Uhuru Kenyatta have come out to say they held a 10-hour